Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, mambo ni mazuri sana, mambo ni mazuri sana. Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule sasa Maswa, nenda kule YouTube kaandike Maswa Digital TV, subscribe, like, share, comment, lakini pia usisahau sana kusambaza upendo kwa washikaji wote ambao pengine unaona kabisa kwamba na wao wawe favorite kupata utamu huu ambao unaupata wewe kupitia Maswa Digital TV. Utamu mnaujua jamani. Jezi zinaenda kuzinduliwa soon. Yaani wanaenda kuzindua kwenye mlima wa Kilimanjaro Simba Sports Club jezi zao. Sasa tuweze kumsikiliza Ahmed Ally, mipango mikakati kwanza ikoje?
Tunawaomba kesho pale Marangu tuje wengi kweli kweli. Yaani kesho tuna kazi ya kubadilisha mlima Kilimanjaro kuwa mwekundu, kwa maana ya kila shabiki wa Simba kuja pale na jezi yake nyekundu ya mnyama. Twende tukashuhudia tukio la kihistoria, na baada hapo tusubiri historia sasa ikiandikwa kwa jezi ya mnyama kufika juu ya mlima Kilimanjaro. Saa 6 usiku.
Saa 6 usiku mambo yanaanza kuiva sasa pale kwenye mlima Kilimanjaro, siku ya kupandisha jezi mlimani. Siku ya kupandisha jezi mlimani. Sasa wapanda milima sasa hawa wanasemaje?
Tunaenda nao ya Marangu ni kilomita 9. Na hizo kilomita 9 zimekaa hivi. Tofauti na ukipanda njia ya Machame ambayo sisi day one kumekaa hivi tu. Yaani unafika juu unamwona mwenzako uko chini kama kidole hivi unamwangalia. Na kuna sehemu hiyo njia ya Marangu ya Machame kuna sehemu panaitwa Barango. Ukipita hapo unaukumbatia mlima hivi. Yaani kuna sehemu unashika hivi. Alafu kwenye juu kama kiatu kilivyoishia hapo kuna korongo la chini ambalo ni sawa sana na minara hii ya simu zaidi hata 10 au 20. In case ukianguka story yako imeisha. Lakini pale sisi tunapita na tunaweza kufanyaje? Kutoboa. Ila kikubwa ni kutengeneza nini? Imani yako kwako. Usimwangalie mwenzako anafanya nini, wala ukipanda mlima Kilimanjaro usishindane na mtu. Yaani wewe, kwa sababu sisi tunavyotembea ndio maana wanasikia wazungu wanasemaga pole pole hakuna matata. Maana yake ni mwendo wetu sisi, unatembea kama unaenda kileleni kama vile jongoo unani kidogo kidogo hivi. Wala ushindane na mtu, sababu safari tunaenda ni moja. Haijalishi wewe unakimbia unafanya nini, tunaenda sehemu moja. Changamoto ya wale wanaokimbia, kwa sababu the way tunavyozidi kupanda hali yao inazidi kubadilika. Kwa sasa unakuta mwingine ajifanya anaenda sana, alafu baadaye unakuja kugundua kachoka, wewe ambaye ulio kwa huko huko unaenda slow una
Sawa, huyu jamaa anasifika sana kwa kupandisha kwa kupanda mlima Kilimanjaro, ndo anaongoza, ndo anaongoza. Sasa kwa upande mwingine Sunderland ambao ni wadhamini wa Simba Sports Club na ndo wanasambaza hizi jezi za Simba, watu wanahamaki mjini, wanataka kujua uzi upoje, uzi uko wa aina gani. Kumbuka unazinduliwa siku ya Jumamosi hii na mpaka saa hizi unashakaribia kabisa kwenye mlima Kilimanjaro ambako ndipo wanaenda kutangaza jezi zao za Dar es Salaam Young Africans. Sasa Sunderland wanasemaje?
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa Kilimanjaro salama. Kama unavyoona kibegi chetu cha jezi kimekuwa ni kibegi maarufu nchini Tanzania na nje ya nchi. Lakini ninapenda kuwahakikishia wanasimba kokote nchini na walioko nje ya nchi, tuna jezi bora, tuna jezi nzuri, tuna design nzuri ambayo ipo standard, tuna jezi ina viwango vya kimataifa kabisa. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula, watafurahikia. Jezi hii ni bora ambayo tumezingatia maeneo yote, vijana, watu wazima, wazee, diplomat people, watu wa government, kwa hiyo na watu wote kiukweli. Kwa hiyo tumetengeneza jezi ambayo nasema haijawahi kutokea nchi hii. Kiukweli sisi tumetengeneza jezi bora ambayo itakizi viwango vya kimataifa, ambayo itakizi wanasimba kiu yao. Najua wanasimba wana kiu kubwa ya kusubiri jezi msimu huu. Kwanza jezi zipo za kutosha, jezi ni nyingi, jezi zitafika nchi nzima mpaka.
Sawa, jezi zitafika nchi nzima. Eliakimu, unahisi jezi itakuwa ya namna gani hii?
Ni mapema sana kusema kwamba jezi zitakuwa za namna gani, lakini pia wanasimba wananikumbusha nyimbo moja ya msanii mmoja aliimba kibegi changu kibegi na long time na kibegi.
Nikiwa mtaani na kibegi.
Kwa hiyo wananikumbusha sana hiyo nyimbo, lakini pia yote ya yote, kwanza ni washukuru wana Simba kwa kuheshimisha nchi, lakini pia kwa kupiga proud moja ya mlima Kilimanjaro.
Sawa.
Unajua wameonyesha uzalendo.
Lakini pia nje ya uzalendo wamefanya utalii wa ndani, kiasi ambacho watu wengi wanaweza wakawishi na wakatamani kwa nini wameamua kuzindulia jezi mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko nje na Tanzania lazima awishi kufika Kilimanjaro aone kwamba ni kitu gani. Lakini pia wameweza kutuonyesha baadhi ya, mimi nilichokipenda, wameweza kutuonyesha baadhi ya maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine kumbe huwa ni mlima mrefu kiasi hicho. Lakini hii ni moja kati ya triki moja nzuri sana kwa ajili ya kupromote team na kupromote bidhaa yako. Unapokuwa una ronji kitu lazima ulete kitu cha kitofauti, ubunifu lazima tuone. Kwa hiyo huu ni ubunifu ulioonyesha Simba kiasi ambacho kila mtu anaangalia kwenye mitandao ya kijamii ya Simba, anatembelea platform za Simba, anaongeza viewers, lakini pia anaongeza faida na pia anaongeza mapato kwenye klabu ya nini ya Simba. Kwa hiyo hii wewe unavyofuatilia unaangalia kwamba leo jezi zimetoka, unaingia online. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unaiongezea mapato nini klabu ya Simba. Kwa hiyo ni wazo zuri, lakini pia ni timing nzuri.